Kuna wale wataondoka na kuna wale watanyakuliwa katika haya maisha ya duniani wakati Yesu atakuja, wakati tarumbeta italia, ili tukutane na Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Kufumba na kufumbuliwa, tutabadilishwa. Mili ambayo tunayo sio mili ya mbinguni, ni mili ya hapa duniani. Lakini kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo, hii mwili itabadilishwa. Maana hii mwili tunayo haiwezi ingia mbinguni. Ni mwili ambao una dhambi, ni mwili ambao ina tamaa ya mambo ya dunia, ni mwili ambayo haifai mbinguni. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana maana alipewa mamlaka na nguvu zote mbinguni na hata duniani. Kupitia msalaba, Yesu alipewa nguvu na mamlaka ya ushindi. Na ndiposa ametuagiza chochote ambao tunahitaji kama Wakristo tumuitishe yeye. Lakini wengi hatufanyi bidii ya maombi ama hatufanyi bidii ya kujua neno lake. Maana bila maombi, bila kujifunza neno la Yesu Kristo, wengine itakuwa ni ngumu kuingia mbinguni. Maana kwa sababu ya kukosa ni ignorance. Ukikuwa na ignorance utakosa mbingu. Na Yesu Kristo aliwacha hiyo enzi aje atuelekeze, na ndiposa ni yeye tu aliyetupatia tahadhari ya mbinguni. Bwana asifiwe. Yesu Kristo peke yake ndiye alitupatia tahadhari, maana alitupenda sana, akaamua afe msalabani ili tusikose kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hakupendelea na hakutaka tukose kwenda mbinguni. Wakati aliumba Eden, aliumba Eden kwa uzuri wake iwe mfano wa mbinguni. Lakini ukisoma Genesis 3 utaona ya kwamba shetani alikuja akadanganya mwanadamu, akaingiza tamaa, akaharibu uhusiano wetu na Mungu. Lakini ilibidi Yesu aache hiyo mbingu ili aje duniani ili aregeshe ile uhusiano yetu wanadamu na Mungu, ndio tusikose mbingu. Bwana asifiwe. Unajua ni bidii yako ya maombi na ni bidii yako ya kutaka kujua neno la Mungu ambayo itafanya tuweze kuingia mbinguni. Usifikiri ni wewe peke yako, maana Yesu mwenyewe alitamka akasema, tangu siku za Yohana walio na nguvu na walio na bidii ndio watafanya nini? Wataingia mbinguni. Sio nguvu za mwili, ni nguvu za maombi, nguvu za kujua neno la Mungu. Maana usipojua neno la Mungu utadanganywa katika njia ya wokovu, upate umepotea, umewacha njia ya kweli, umeingia kwa njia isiyostahili, ukose mbingu. Maana kuna mambo mengi ambayo Yesu Kristo alitutahadharisha na akatuelekeza na akatueleza, tusipoyazingatia hatutaona mbingu. Maana wengi wamebarikiwa wakapotoka. Hebu tusome Luka 16 kuanzia 14, 18.
Luka 16:14 maandiko inasema, Mafarisayo waliokuwa wapenda fedha waliyasikia hayo yote na wakamcheka kwa dharau.
Kuanzia 14 mpaka 18.
Yesu 15 inasema, Yesu akawaambia, ninyi mnajionyesha kuwa wenye haki mbele za wanadamu, lakini Mungu anaijua mioyo yenu. Kwa maana vile vitu ambavyo wanadamu wanavidhamini sana kwa Mungu ni machukizo. 16 Sheria na manabii vilihubiriwa mpaka kuja kwa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa na kila mmoja hujiingiza kwa nguvu. 17 Lakini rahisi zaidi mbingu na dunia kupita kuliko hata herufi moja kuondoka katika sheria. 18 Mtu yeyote amwachaye mkewe na kumuoa mwanamke mwingine anazini, naye mwanaume amuoaye mwanamke aliyetalikiwa anazini.
Bwana asifiwe. Tunaona hali ya Mafarisayo, na ni wengi katika dunia wale wanajifanya wanajua neno la Mungu, na hakika kuna wengi ambao wanajua neno la Mungu, na wengi watapotesha wengi ambao hawaelewi neno la Mungu, maana hawalisomi. Watu wengi hawapendi kusoma Biblia. Watu wengi wanapenda mambo ya dunia vile neno inatuambia, lakini hawana Biblia na wanajiita Wakristo. Wewe ni Mkristo na una Biblia. Unajua Biblia ndio kama compass ya kutuelekeza, maana sijui na wangapi washaienda baharini ukitembea na meli. Ni wachache ambao tumeenda kwa bahari, si ndio? Ni wangapi washaipanda ndege? Unajua ukiwa kule juu bila direction, ile ndege ina compass ya kuonesha ikitoka Nairobi inaenda kama ni Dubai ama inaenda mahali fulani. Ukiwa kule juu huwezi ukajua, si ndio? Lazima iwe na compass ya kuionyesha hii ndio direction ya kwenda wapi, na huko juu ndio utajua ukuu wa Mungu. Ndege kubwa na ndege ndogo ziko tofauti. Unajua kule juu kuna upepo mingi kuliko hapa chini. Hii ndege unaonaga ikipeperuka huko juu ni kama karatasi kwa upepo. Inapeperushwa, hata unaweza shangaa, unashindwa, hii ni mambo gani? Sasa inategemea, ndege kubwa inastahimili ile mawimbi, lakini ndege ndogo kukiwa na upepo mingi sana huko juu hata iendi. Kama kuna ile, unajua kuna vile ile upepo inakuja. Sasa ile ndege ndogo ina delay kusukumana na ile upepo ndio iende kule ilikuwa inaenda. Bwana asifiwe. Na huko ukiwa Mkristo ndio utajua ukuu wa Mungu, utaona ukuu wa Mungu. Ukiwa pia ndani ya bahari, hauoni nchi kavu, uko katikati ya bahari, ni vile vile, maana hauoni nchi kavu, lazima uwe na compass ya kukuonyesha direction mahali unaenda. Biblia ndio compass yetu ya kutuonyesha mahali tunaelekea mbinguni. Bila kusoma neno la Mungu, ndugu yangu, dada yangu, unajidanganya. Fanya bidii utafute Biblia, uwe unasoma neno la Mungu, na sio unanunua Biblia alafu unaiweka tu kwa nyumba. Jumapili ndio unasoma peke yake ama unasomewa. Bwana asifiwe. Wengine tulitoka kwa makanisa ya Catholic kwa sababu huko ndio watu wanasomewaga Biblia. Bwana asifiwe. Catholic ndio watu wanasomewa Biblia. Iko watu wanajuaga neno la Mungu Jumapili wakati wanasomewa. Lakini wewe kama Mkristo Mpentekosto inatakana ujue kusoma neno la Mungu. Maana ukweli wa neno la Mungu litakuweka uhuru. Ndiposa Yesu alikuja akatupatia maonyo, akatupatia maagizo ambayo inatakana tufuate. Bila kufuata maagizo utajua kweli? Ndugu yangu, dada yangu, nakusihi, tafuta Biblia, uwe nayo, usome.
Siri zote za mbingu ziko katika Biblia.
Amen.
Na usipojua siri za mbingu utaambiwa mambo mengi tu hapa duniani. Ukiwa mgonjwa kidogo, iko mtu atakuja kukuambia, unajua ukienda kwa mganga ndio utapata uponyaji. Unasahau ya kwamba Yesu ndio mponyaji kamili. Hii mwili iliumbwa na Yesu Kristo. Amepewa nguvu na mamlaka, na anakuambia ukiita jina lake ama ukiona watumishi wake wakuombee utapata uponyaji. Usipojua wewe utafuata maagizo ya watu wengine na unapotea. Bwana asifiwe. Tuwe na Biblia ili tufuate maagizo ya Yesu Kristo. Maana msingi wa Ukristo wetu hapa duniani ni Yesu Kristo. Sio Paulo na Petero, ni Yesu Kristo. Ndio maana tunajiita Wakristo. Kupitia kwa Yesu Kristo kufa msalabani, kujitolea pale msalabani, alishinda mambo mengi. Tunajiita Wakristo kwa sababu yake. Yeye ndiye alikuja kutuokoa. Hatujajiokoa kwa nguvu zetu, tumejiokoa kwa sababu Yesu Kristo alipenda, Mungu alipenda tuokolewe, na anataka kila mmoja aokolewe. Maana Mungu alipenda kila mwanadamu. Ni wakati hatari wakati huu hapa duniani. Nataka kuonyesha tu mambo machache ambayo yanafanya tupotee na dunia. Ndio wengi tunapenda fedha, tunapenda tuwe matajiri, si ndio? Tunapenda tufaulu katika maisha. Lakini unajua Yesu Kristo amepeana hii vitu yote kupitia msalaba. Utajiri uko katika Ukristo. Lakini kabla upokee hiyo utajiri, kuna sheria na masharti ambayo Yesu Kristo anataka ufuate. Kuna mambo ambayo tumeona wengine kwa Ukristo. Kuna watu ambao wamepata hizo fedha, walikuwa masikini, wamepokea, lakini wamepotea kwa sababu ya kuto kuzingatia neno la Mungu na kufuata neno la Mungu jinsi inavyotakikana, wamepotea. Hebu tusome hiyo Luka 16 kuanzia 19 hadi 31.
Maandiko yanasema palikuwa mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro.
Kidogo tu, hebu rudia tena.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku.
Unasikia? Huyu ni mtu tajiri. Yaani alikuwa na kila kitu ambacho alihitaji katika maisha yake. Kama ni nguo, alikuwa anavaa nguo first class, nguo ile wewe unatamani, nguo ile mzuri, lakini alikuwa anaishi kwa anasa. Na amepewa utajiri na Yesu Kristo, sio nguvu zake. Hebu tuendelee.
Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwilini mzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makomba yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu anatueleza. Yesu ndiye anaeleza hii hadithi. Anatuonesha vile tajiri anaishi na vile maskini anaishi na vile maskini anang'ang'ana katika maisha yake hapa duniani. Lakini tajiri hajali yule maskini. Na ndio hivyo tuko hata Wakristo wengine. Kuna watu ambao hawatujali na tuko nao kanisani, hatuwajali vile wanaishi. Hiyo tunampendeza Yesu Kristo kweli? Hatumpendezi Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kufa msalabani, aliwacha utajiri mbinguni, akajifanya masikini. Maana Yesu Kristo angekuja na mbwembwe za mbinguni hatungestahimili. Bwana asifiwe. Hebu angalia vile Yesu Kristo alizaliwa. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa tajiri kama Yesu Kristo. Na siku ile tutafaulu kuingia Mbinguni kuna mambo ambayo niliwaambia itatushangaza. Bwana asifiwe. Yaani utashindwa, Yesu Kristo uliwacha hii yote ukaja duniani kuniokoa, ukaacha hii yote. Maana dunia hii ambayo tunaishi hata ifanani na mbinguni hata kidogo. Niliwaambia hii watu wanauana State House, White House, so watu wanauanaga. Ukicheza watapita na wewe, hata ubunge UMCA, si watu wanauana. Sasa na wewe Mkristo, kwa nini using'ang'anie hiyo mbinguni? Wacha hii watu wanang'ang'ania hapa duniani.
Amen.
Kama hao wanang'ang'ania ya dunia, wewe ng'ang'ania ya wapi?
Mbinguni.
Maana wao nafikiri saa hii dunia ina watu wangapi? 8.3 billion ndio watu wako duniani, si ndio? Na kila siku milioni ya watu wanakufa, milioni ya watu wanazaliwa.
Nazaliwa.
Kweli urongo? Wao nafikiri wangapi wamekufa leo? Wangapi wamezaliwa leo? Kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa ni wewe na mimi tuingie katika magoti, tufanye wema, tufanye mazuri ili tuingie ile mbinguni.
Amen.
Sio ile watu wanang'ang'ania. Hebu dada endelea.
Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka,
Bwana asifiwe. Wapi? Akiwa akifanya nini?
akiteseka,
Na ni tajiri. Alikuwa anavaa mavazi mazuri, anakula chakula chochote ambayo anahitaji, lakini yuko wapi? Huyu ni Yesu Kristo anatuambia kule kuzimu. Wewe unafikiri kuzimu ni mahali pazuri? Tuendelee dada.
alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamwita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu.
Bwana asifiwe. Alitazama juu akaona yule tajiri, yule maskini alikuwa na dharau, yuko wapi? Yuko mbinguni. Imekuwa vice versa. Akasema tu achovye kidole huko mbinguni. Unajua wale watu ambao wako kuzimu ni weusi ti hata kuliko makaa. Sikudanganyi, ni weusi ti. Alafu mahali pia wanaishi ni peusi ti, hata ukiwa umesimama hapa hata amuonani, hata hujui nani yuko karibu na wewe. Huko kuna giza mbaya huko kuzimu, giza ile ti, wewe mwenyewe ni ti. Alafu ulimi inatoshana hapa ni kama mkia, kwa sababu anatamani, si amesema hapa hiyo ulimi yako usione ni fupi, ni refu. Wakati nataka maji inatoshana hapa huko huko kuzimu, kwa sababu ya kiu anaomba tu huyu achovye kidole. Sasa hata wewe ukiangalia, kusema kweli, kidole uweke kwa maji, alafu hiyo katone itatutosha kweli? Huko ndio unaweza taka kwenda. Kwa nini tusifanye bidii tuende kule Yesu alisema anatuandalia? Tuliona mwanzo Jumapili iliyopita Yesu alijenga dunia na siku sita, siku ya saba akapumzika, na huko alienda kutuandalia mpaka saa hii bado anaandaa.
Amen.
Wakati alijenga dunia mpaka saa hii bado anaandaa. Wewe unafikiri hapo mahali panakaa namna gani? Huwezi compare na State House, huwezi compare na White House, huwezi compare na Kremlin, huwezi compare na chochote duniani. Mahali paliandaliwa tangu dunia ianze kuumbwa mpaka saa hii panaandaliwa. Na Yesu mwenyewe alituhakikishia akiwa hapa duniani, si ndio? Naenda kuwaandalia makao. Wale watafanya bidii.
Unafikiri usipofanya bidii utaingia? Kama hujaokolewa utaingia? Maana Yesu mwenyewe alisema nini? Yeye ndio njia na uzima na ukweli, mpaka upitie kwake. Maana amepewa hiyo mamlaka, ana hiyo authority, na hakuna apili. Hapa duniani ndio tuna apili. Ukikosa kuna apili hapa, na apili ya Mkristo afanyie hapa hapa apili. Mimi nakwambia ukitoka kwa hii mwili bila utajiri, mambo yako ni ngumu, hakuna apili. Ati Yesu, unafikiri Yesu utaonga yeye ni baba yako ama babu yako? Huko hakuna corruption. Utaonga Yesu pesa ngapi? Halo, utaonga Yesu pesa ngapi? Na yeye ndio fedha na mali ni zake, utamhonga nini? Wewe mhonge matendo mema hapa duniani.
Duniani. Amen.
Fanya matendo mema hapa ukiwa hapa duniani. Hiyo ndio hongo yako kwa Yesu Kristo. Lakini ukitoka kwa hii mwili, neema yake ikiisha kwako, utoke tu kama utajiri, ole wako, kimeumana. Sio huko kuzimu. Wapendwa, sio mahali pazuri. Usitamani. Na iko Wakristo wataingia huko, iko mabishop wataingia huko kwa ajili ya kiburi, kwa kutokuzingatia nini? Neno la Yesu Kristo. Dada, hebu endelea.
25. Lakini Abrahamu akamjibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa hapa na wewe uko katika maumivu makuu.
Umesikia hiyo? Hakuna apili. Huyo ni Abraham anajibu yule tajiri. Huyu tajiri anajaribu kuapili. Hebu endelea dada.
Zaidi ya hayo, kati yetu na ninyi huko kumewekewa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko wasiweze, wala mtu yeyote asiyeweza kuvuka kutoka huko kuja kwetu.
Umesikia hiyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kati ya mbingu na kuzimu hakuna vile tunaweza onana.
Amen.
Awe bwana yako, awe bibi yako, awe mtoto yako, awe pasta yako, awe bishop wako alifanya makosa, hakuna apili.
Amen.
Hata aombe namna gani, eh? Omba ukiwa hapa saa hii, eh?
Amen.
Rekebisha ukiwa hapa, huko hakuna. Maana Yesu amekupa kila kitu kupitia kwa Biblia. Ndio nimekuambia tafuta Biblia ujue siri ambazo ziko hapa.
Amen.
Usije ukasema hukujua. Itafika wakati ili neno unalichezea litatoweka. Hii neno hii unaona. Maana Yesu alisema nini? Yeye ndio mkate wa uzima wa milele, si ndio? Na akasema yeye ndio maji ya uzima. Na watu wanaona kama ni mchezo. Watu wameichukua kama kawaida. Tuendelee dada.
Akasema, basi nakuomba umtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, awaone ili wasije nao wakafika mahali hapa pa mateso.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ana ndugu wangapi?
Watano.
Hiyo ni kumaanisha huyo jamaa alikuwa corrupt. Alifundisha hiyo biashara, akawafundisha corruption ya vile alikuwa anapata pesa. Maana alianza kupata pesa vizuri, lakini akaingiza corruption. Na corruption inaumiza watu wengi. Usifurahie viongozi ambao tunao wengi katika taifa letu la Kenya, kuanzia kwa MCA mpaka huko juu. Maana kama sio corruption, Vitu wanasema hawafanyagi, wengine wamefanya yote waliowaambia. Halo, ile waliagiza nyinyi wakisema, walikuja wakasema, hata wengine wanakuja makanisani, si ndio? Utaona hivi karibuni, utaanza kuwaona eh? Hivi karibuni, si wanajua mko hapa? Msiwaruhusu kushika hii madhabahu ama kukanyaga hapa juu. Mchungaji, msiruhusu hiyo watu kukanyaga madhabahu. Patia watakatifu wa Mungu pekee. Hao wakija waambie wasimame huko. Wanachafua madhabahu ya Mungu, maana wana ufisadi na ukora ndani yao ambao wanakuja kuleta kwa madhabahu. Wakati wanasimama hapa na wanasema uongo, wanatengeneza kazi ya Mungu kweli? Hawatupeleki mbinguni. Na hata wakitoa hiyo pesa chukueni, lakini msitumie, msiweke kwa akaunti ya kanisa. Pelekeni masikini, pelekeni wajane na mayatima hiyo pesa, maana wanakuja na hizo fedha ambao wameiba, wameharibu huko. Halo, tusidanganyane, si ni ukweli? Juu jana niliteremka huko Mshinaka kwenda kuona mzee mwingine. Wakati mama yangu alikuwa mzima, akiwa mgonjwa, alikuwa na gari, yeye alikuwa anamchukua saa ingine anampeleka hospitali. Sasa nikipita nikauliza, na hii ni fish pond ama ni nini? Huyo mzee akaniambia hiyo sio fish pond, hiyo ni mahali ya maji, sijui ati ilikuwa ya kutega maji na imetumia 35 million. Nikamwambia unaniambia kitu gani? 35 million na imesimama hata haifanyi kazi, na tayari imetumia ngapi? Wewe unajua 35 million? Kanisa mkipewa 35 million iko maendeleo mtafanya hapo makubwa sana. Hata hii kanisa mnaweza panua. Lakini 35 million imeishia tu mahali, alafu hakuna kitu inaendelea. Na sio hiyo peke yake. Hata hizi barabara, Unaona wanatengeneza, baada ya mwaka moja unaona tena imeharibika, si ndio? Hawafanyi vile inatakikana, maana mtu anataka kukula zaidi. Wacha niwaambie, ukienda hata nchi za ng'ambo kuna barabara za malam, lakini kuna vile standard inafanywa. Hii barabara ya malam sio ati ni mbaya, ikitengenezwa vizuri inaweza kama more than 20 years. Sio kila mwaka kurudia ama baada ya miaka 2. Bwana asifiwe. Kuna wale walitutangulia. Unajua Mungu hana ubaguzi ya utajiri wake. Itategemea vile amekubariki wewe, vile ulitumia utajiri ambao alikupatia. Na ndio maana Yesu alipeana mifano mingi kuhusu mbinguni na kuhusu hata talanta. Iko talanta utapewa 5, mwingine 2, mwingine 3, si ndio? Utatumia namna gani? Utapelekea Yesu ripoti gani? Endelea dada.
29. Abrahamu akamjibu, ndugu zako wana maandiko ya Musa na manabii, wawasikilize hao.
Ndugu zako wana nini? Wapendwa, muko na Pastor Timothy na Anna hapa, wasikizeni watumishi wa Mungu. Hawa msiwatu. Mimi unajua wakati Bwana alinileta katika kanisa hili, Sikupewa direction na mtu, nilipewa direction na Roho Mtakatifu. Hao watumishi ambao mnaona hapa msiwachezee. Na wataitwa majina, watapakwa matope kama mtawalinda. If you don't protect the integrity, watapakwa matope. Wacha nikwambie, msicheze na hao watumishi wa Mungu. Hawa mtu akicheza na hao watumishi, akinyosha mkono namna hii, watasema huyu ni mchawi, ana majini.
Maana ataona cha mtema kuni. Umejua namna hiyo? Serikali ya Kenya ama serikali yoyote duniani iko na maambasada, iko na mabalozi katika nchi ambao wanaelewana, si ndio?
Ndio.
Huyo ambasada ama balozi kazi yake ni nini? Si ni kuwakilisha hiyo nchi? Hawa ni wawakilishi wa Yesu Kristo kama mabalozi wake. Na wakati anapiga kelele ama anapiga nduru, akichukua tu simu apige State House, kuna kitu imefanyika huku, wewe chunga. Maana serikali yoyote ambayo imewekwa duniani, Mungu ndiye ameipatia authority. Iko katika ni Romans 13. Romans 13 1 ama 1 2 3 hapo, si ndio? Mahali inasema Mungu ndiye anapeana nini? Serikali yoyote ambayo mnachagua, Mungu ameweka muhuri. Tulinde watumishi wa Mungu. Watendeeni jinsi neno linasema hawa watumishi wa Mungu. Msipowalinda, kuna siri mingi sana ambao Bwana amewapatia hawa watumishi wa Mungu. Kuna mambo ambayo yanakutatiza, lakini wewe huoni na umepewa balozi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo amekupatia balozi wake ili ucommunicate na yeye ukiwa na shida. Maana sisi hapa duniani tuko kwa nchi ambayo sio yetu. Si Yesu alituambia tuko watembezi hapa duniani, tuko na muda ambao tumepewa, tuko na time limit. Hatutaishi duniani milele, mbinguni ndio tutaishi milele. Bwana asifiwe. Mbinguni ndio tutaishi milele. Hapa tulishakosea, wale walitutangulia walikosea, na amri ikatoka. Amri ya Mungu ikishatoka haina reverse. Bwana asifiwe. Maana alisema kuna wale wataishi 70, wale wataishi, ukiishi sana ni umepitisha 80, hiyo ni bonus. Ukiongea na Yesu vizuri atakupatia mpaka 120. Mimi niliwaambia nimeongea na yeye mzuri. Namwambia wacha nikamilishe mapenzi yako Bwana. Na ndiposa Bwana amenipa nafasi na neema yake na kibali kupitia kwa mtumishi wako nikuelezee, ili tusikose mbingu. Mimi na wewe tukutane kule. Unajua kanisa ambao mimi nashiriki tumebarikiwa na kitu moja. Na mimi huona mbingu ni mzuri sana. Kuna wakati tunaanza kuimba, tuko na Waburundi, tuko na Wakongo, tuko na Warwanda, tuko na Watanzania. Bwana asifiwe. Na unajua kuna wimbo ambao mama ameimba hapo, mataifa yote, si ndio? Yatakusanyika mbele ya nani? Wacha nikuambie, wakati hao wanaanza kuimba nyimbo zao za kumsifu Yesu Kristo, ndio utajua uzuri wa Yesu Kristo. Wale wakati wanaanza kuimba, wale kama ni wa Burundi waanze kuimba ile Kiburundi yao, kuna vile wanacheza paka unaona uzuri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kongo, nini, Burundi na Rwanda wako tuna kabila mbili.
Mbili.
Kongo unafikiri iko na makabila ngapi? Kongo iko na makabila zaidi ya 100 na karibu 200. Kenya tuko na makabila zaidi tunaelekea 46, si ndio? Na ndio niliwaambia Jumapili iliyopita, nyimbo moja mbinguni inaumbwanga miezi 9 usiku na mchana. Unafikiri ni mchezo? Maana mataifa yote yanakusanyika mbele ya Yesu Kristo. Tunamshukuru kwa wema wake, kwa kutuokoa, kwa kutuwezesha kupenda kuingia mbinguni. Sio mchezo.
Umepenya, umeingia mbinguni. Mimi nakuambia utasifu Yesu Kristo ni kama na hakuna njaa. Unajua hapa duniani ndio kuna njaa. Huko hata usikii kiu ya maji, usikii kiu ya njaa, usikii ati umesikia njaa. Kwa nini usimsifu Yesu Kristo? Na kuambia tunaonaga watu wanaimba Kikongo ama Kiburundi vile wanacheza. Ai. Inafanya unakuwa na ile tamaa ya kuingia mbinguni.
Mbinguni.
Maana wanajitolea na ile walio tunaita ifoni, yani anaimba na ukamilifu wote. Bwana asifiwe. Maana unajua zile nchi sio kama sisi. Sisi tumekuwa na amani katika taifa hili, si ndio? Tusicheze na amani. Burundi, Rwanda na Kongo hawajawahi kuwa na amani katika hizo manchi. Wamekuwa katika hali ya vita kila mara, si ndio? Wamepoteza jamaa. Sasa wakati anaokolewa, anaona Mungu amemleta katika taifa lina amani. Anamwimbia Mungu pana mchezo. Tusichezee wakati tunaimba. Na mimi nimeona wakati tunaimba uponyaji unatokea. Kuimba tu, kumsifu tu Yesu Kristo, unaona tu watu wanaanza kupokea uponyaji. Na mbinguni je? Kuna nyimbo kadhaa za Kiluhya pia zinaimbaga mwikulu kula shina. Eh? Hakuna mabere huko.
Bangala.
Maana ile mwili umepewa haina njaa. Hii mwili ya duniani ndio ina njaa. Ina tamaa zake za dunia. Lakini ile ya mbinguni haina. Dada, hebu malizia hiyo sehemu.
Yule tajiri akasema, hapana baba Abrahamu, lakini mtu kutoka kwa wafu akiwaendea watatubu. 31. Abrahamu akamwambia, kama wasipowasikiliza Musa na manabii, hawataweza kushawishika hata kama mtu akifufuka kutoka kwa wafu.
Bwana asifiwe. Hebu imagine, huyo ni Yesu Kristo anasema, sio mwanadamu. Yaani hata mtu akifa afufuke aambie watu vile mbinguni iko, wengine hawatasikia. Hiyo iko aje? Yaani mtu amekufa, umemaliza wiki kwa mochari, ukuje uambie mbinguni kule nimetoka, watu wataendelea na maisha yao, hawajali, wanafanya tu dhambi, wanaona ni kawaida. Wokovu sio kufanya dhambi wakati umeokolewa. Na nazidi kurudia na kuomba, baba, mama, kijana, mtoto, mjukuu, usiishi kwa dunia na dhambi, okolewa. Usifikiri ni kesho. Yesu mwenyewe alisema, hebu wale walimu mniambie soon. Soon inamaanisha nini?
Hivi karibuni.
Hebu nisikie. Soon inamaanisha nini?
Hivi karibuni tu.
Umesikia hiyo? Na Yesu alisema hiyo kitu mara mingi na amesema kwa Biblia hivi karibu. Hivi karibuni unajua ni saa ngapi? Ni saa, yaani chochote ambacho kinaweza tokea. Na akaongezea, kama mwizi atakuja kwako utafanya nini? Utajiandaa, si ndio? Kama utajua mwizi atakuja kwako, si utajiandaa? Ukae tayari, maana unajua uliambiwa wezi watakuja kwako.
Wako.
Hebu angalia vile Yesu anakuelezea, anakutayarisha. Lakini wewe kwa kiburi yako unaona tu maisha hiyo Yesu alisema tu na aliendelea kusema tu, acha tu mimi nifanye, wacha nivunje mifupa, si ndio? Nikiwa bado ngali naishi. Wewe utashangaa sana.
Maana mambo kufumba na kufumbua, mambo itatokea mpaka kushangaze, na utakuwa na nafasi ya kuapili. Kwa hivyo usichezee wokovu. Wokovu ilimgharimu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu sio kitu ya kuchezea, ilimgharimu Yesu Kristo ndio tupate hii wokovu. It costed Jesus Christ our Lord and Master and Savior. Sasa wewe ukimchezea leo, umesimama na mguu mbili kanisani Jumapili, wewe ni Mkristo wa Jumapili, lakini ikifika Jumatatu ile mambo unafanya, unaona Yesu hakuoni, ni maajabu, si ndio? Hiyo nishaona. Iko wengine wamebarikiwa hata na gari. Sijui kama ushaitembea na watu wa gari, unapata mtu anaendesha gari yuko kwa barabara, eh? Hebu mtu wa pikipiki apite mbele tu ile kimakosa hivi, unajua vile mtu wa pikipiki kwanza hapa afadhali hapa nyumbani, si ndio? Town huko mjini watu wa pikipiki wanaingiaga tu, utasikia wewe amepiga breki na ile matusi ametoa, yaani unashindwa huyu ni Mkristo kweli? Ile matusi ametoa. Haya, kama ni wa pikipiki pia the same, si ndio? Iko mahali wakati anaendesha pikipiki mtu apite tu mbele kidogo tu ile yaani haraka afunge tu breki, ile matusi atatoa. Bwana atusaidie sana, tuweke breki katika vinywa vyetu, tusije tu tusiwe wepesi wa kuongea maneno ambayo inamkwaza Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu niwaonyeshe tena mfano mwingine, Matthew 19 16. Matthew 19 kuanzia 16.
Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima milele?
Huyu ni mtu mmoja anafanya nini? Anauliza Yesu Kristo, mwalimu. Endelea.
Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani, zitii amri.
Endelea. Ukitaka kufanya nini? Kuingia uzimani, ufanye nini? Uzitii amri. Huyo ni Yesu Kristo ambaye anatuelezea. Na Yesu Kristo amepeana amri, sio moja, sio hapa peke yake. Hii Biblia mahali Yesu Kristo ameanza kuongea kuhusu kuanza New Testament, amepeana amri zake, amepeana mapenzi yake, na alianza kuanzia Genesis baada ya mwanadamu kukosea. Alianza kupeana amri kwa Musa na wengine na manabii wengine, ili watu wajue uzuri wa Yesu Kristo. Neema ina mwisho. Unajua watu wanacheza sasa hivi wanaona neema iko, si ndio? Neema ina mwisho. Hiyo neema inakatika, inafika tu mahali inakatika, pap, unajipata huko wapi? Iko watu wanaenda na magari, unapata wamepata ajali. Hiyo neema yake imefanya nini? Wengine anagongwa akiwa pikipiki. Wengine vile kuna vita, missile inatupwa huko juu imeanguka. Watu wamefanya nini? Hiyo neema ya wengine imeisha hivyo. Tuwe na tahadhari, maana haujui neema yako itafika wapi. Usipokuwa mtu wa magoti na kuomba Yesu Kristo akuonyeshe, tahadhari. Na hiyo tahadhari ndio Yesu Kristo alituambia tukae chonjo kila wakati, eh? Be ready. Tuendelee dada.
Yule mtu akamuuliza, Amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Sasa hii ndio Wakristo wanapenda sana kushuhudia uongo, si ndio? Kuna wakati hata mchungaji alisema hapo, unapata mtu anaulizwa olena kwa simu, si ndio? Endi zambi ya humkuri yanu na mtu yuko Mluanda kule. Hiyo sio uongo. Hiyo sio uongo. Na Wakristo wengi wamependa hiyo kauongo, wanaona kama ni kitu tu kawaida, ni mzuri. Na Yesu ndiye anasema nini? Tusishuhudie. Wewe umeona ni kawaida hiyo kauongo, unaona ni kawaida. Usishuhudie uongo. Tuendelee dada, na mengine.
19. Waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ufanye nini? Umheshimu baba na mama na umpende. Iko wengine ukitaka kujua ushuhuda yao, mchungaji alikuwa anasema nga Sunday, ukitaka kujua ushuhuda ya mtu yako sababu amenyanga. Ukitaka kujua Mkristo kamili, enda mahali anaishi, anza kuhoji watu, huyu fulani anaishi namna gani, ndio utajua uzuri wake ama ubaya wake. Utaambiwa maneno mpaka ushangae. Ushuhuda wako wa Ukristo inatakana ijulikane na majirani wako. Bwana asifiwe. Ushuhuda wako inatakana ijulikane na majirani wako. Vijana, vijana, halo, mheshimu baba na mama.
Hello. Amen.
Huyu ni kijana tajiri ambaye anauliza, lakini unapata msichana akishabalee, kijana akishaona sasa amekuwa na tundevu, anaanza kudharau baba yake. Msichana ameanza kubalea, anadharau mama, si ndio? Wacha nikuambie, Yesu Kristo alitoka duniani akiwa na miaka ngapi?
33.
33. Huko mbinguni hakuna kuzeeka. Ule Yesu Kristo alitoka duniani na hiyo 33. Wakati tutaenda huko mbinguni hivyo ndio tutamuona. Na ni miaka ngapi? Zaidi ya 2000, si ndio? Wewe msichana ama kijana ambao unadharau mama yako, chunga sana. Akirudishwa kuwa msichana, hata mkienda beauty contest huwezi fikia. Hauwezi tosha. Yeah. Ukienda beauty contest na mama yako akirudishwa hiyo rika yako, hautaamini. Maana wewe ni photocopy yake. Sasa nani original? Si ukweli ama uongo? Wewe ni photocopy yake. Sasa nani original? Kwa hivyo ukienda beauty contest nani atashinda? Heshimu mama yako na baba yako. Kama ni kijana, usione sasa wewe umeanza kuwa kabodi, ati una nguvu kuliko wewe baba yako. My friend, wacha nikuambie, huyo mzee akirudishwa kuwe kijana hiyo rika yako tu na Yesu Kristo, utashangaa. Huwezi fika mboga. Huyo mama yako ndiye alimzengua baba yako, na baba yako akamzengua mama yako, ndio maana wanaishi. Bwana asifiwe. Huko umezaliwa wakati alimzengua wewe, waheshimu, maana wameishi miaka mingi na ameona mengi kukuliko. Si ati anakuchukia, anakupenda. Ndio maana anakupa mawaidha usiingie katika dhambi. Aliona hiyo dhambi huko, na hakuna kitu mpya ambao utamfundisha. Vijana tuwe na tahadhari kama tunataka kuishi. Tafuta advice sio kwa marafiki, tafuta kwa wazazi wako. Watakuelekeza kwa njia ambayo inastahili, ambayo inafaa, maana wameona. Si ati walitoka tu mbinguni wakaanguka wakiwa hivyo wazee. Walikuwa vijana, walipitia hiyo process.
Asifiwe. Hata Yesu alisema ukitaka siku zako ziongezeke na baraka, eh? Hao ndio Mungu wako wa pili duniani. Wasikilize. Na wakati walikuzaa, si hata wanakuchukia, wanakupenda. Wewe ndio umedanganywa na mabeste huko nje, unaona kama hawakupendi, wanakupenda zaidi na wanataka uwe na maisha mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana wanakurekebisha, sio wanakurekebisha kwa ubaya. Ona tu mambo ambayo yanatokea kwa mashule saa hii. Unafikiri that is normal? I hope vijana na wasichana wale wako hapo mfanye hiyo mchezo. Yeah?
Yes.
Mambo ambayo yametokea kwa mashule hii wiki mbili tu, hiyo pepo umeona vile imezunguka taifa letu la Kenya. Wakati wetu hakukuwa na hiyo ujinga, tulikuwa na discipline. Nadhani sijui tulichukua photocopy ya watu wengine wazungu ng'ambo kule na sheria zao ndio tunaleta kwetu, tunasahau ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo anasema kama unampenda mtoto wako usiweke kiboko wapi? Yesu Kristo ndiye amesema kama unampenda mtoto wako usiweke kiboko. Sasa wengi kababa, kamama, senje, kuka. Sasa mjakula kiboko. Kama uko kanisani, mpende Yesu Kristo. Wacha mambo ambayo unaona huko duniani itakupotoza, itakupoteza mbaya sana. Ona tu ile mambo yametokea. Wengine waliwasha mattress wameua wenzao. Sasa hiyo wana regret, wamefungwa na watafungwa siku mingi. Huku pia nimeona mashule zimefungwa kwa sababu ya nini? Ati wewe unaambiwa exam unaleta shida. Halo? Kwani exam inaua mtu?
Leta ugonjwa ya pressure.
Iko mahali ulisikia exam imeua mtu? Lakini sasa unataka kuua mtu kwa sababu ya exam. Unaua mwenzako kwa sababu ya exam. Na Yesu Kristo anasema usiue, na wewe umeenda kuua. Wacha nikwambie, wakati hii ni kubaya, maana hata watoto yuko wale wataingia kuzimu. Maana wanakuja Sunday school, mnakuja Sunday school, mnakuja youth service, mnafundishwa na usikii. Wewe unaona neema imetosha. Wewe kuzimu sio mahali mzuri. Vijana mnasikia? Kuzimu sio mahali mzuri. Na Yesu Kristo mwenyewe alisema ukiwa na hiyo nguvu yako, msichana ama kijana, mtumikie nani? Mtumikie Mungu. Hii ndio wakati wako wa kumtumikia Mungu kwa hiyo ujana wako, na you will never regret. Bwana asifiwe.
Amen.
You will never regret. Mimi nakwambia kama mzee, kuna mahali mimi nimeregret. Maana kuna wakati nilipelekwa National Youth Service, eh? Wakati hiyo tulikuwa tunafundishwa bunduki. Umesikia? Na imagine niliingia huko kama nimeokoka. Nilikuja nika backslide mahali. Nataka kupa ushuhuda ya kweli yangu, sio mtu mwingine. Wakati niliokolewa, Yesu Kristo alinipatia promotion huko sana. Wakati niliingia nilipata favor ya Mungu.
Mungu.
Zile nyumba tunalala ni kubwa kuliko hii, inaitwa barracks, eh? Ina watu karibu 150. Nikapata favor, nikakuwa barrack captain. Nikapata favor ya Mungu, tukamaliza training vizuri, nikakuwa sasa nataka niwe officer. Na kabla uwe officer, Kuna training ambazo unaenda. Commissioned officer lazima uende training kwa jeshi. Hii jeshi mnaona iko Eldoret, haikuwa Eldoret wakati yetu. Training ilikuwa Lanet. Yeah? Nakuru. Mnaenda Lanet Cadet course miezi 3. Ukitoka pale unaenda polisi. Polisi ziko ngapi? Iko 3, si ndio? Iko GSU, iko AP, iko polisi. Huko kote lazima uende mwezi moja moja. Ukimaliza hiyo uende KWS Unyamanyani. Hizo ni miezi ngapi? Utachukua karibu miezi 9 training. Yeah? Yote ni ya bunduki. Sasa unajua ukitoka kule nolololo msiani wakamanya murundu. Eh? Olusiani lwinjile kabisa, hakuna mtu anatisha wewe. Si ni ukweli? Iyo katasho manyire kutira murundu tawe, katasho manyire kata kutira indabushi tawe, na unataka kuletea watu kisirani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikabackslide nikaona sasa mimi ndio tosha wewe. Umeachana na Yesu, umeweka Yesu chini. Yesu atakutoa huko na manyaunya utaamini. Nilikuwa mchezaji wa mpira mzuri, nilikuwa mkimbiaji mzuri. Mimi nataka kuingia kwa raha ya dunia. My friend, nilipata ajali, nilikaa na plaster for 8 months. Uhusiano umeenda sasa. Hiyo ujana wako uko wapi? Ajali ikaua watu karibu 4. Hiyo ni ya kwanza. Warning. Yesu anakuambia hawa ulikuwa nao walikuwa wazima. Na ukweli anakuuliza, hawa ulikuwa nao wanne walikuwa wazima, wako wapi? Si wameenda? Wewe unaweza wafufua? Hapana. Hiyo ni warning. Wewe amekuvunja nini? Unaleta kichwa ngumu, unasema sasa Yesu ilisomsiani. Wewe chunga, utarudi kwa Yesu mbio na utaangalia nyuma tena. Na sijaangalia nyuma tena, maana nilijua hapo iko hatari. Sasa kama nilienda pale, ningeenda hapo, ningekuwa wapi sasa hivi? Ningekuwa mbinguni ama ningekuwa kuzimu? Chaguo ni lako. Yesu hakulazimishi. Uzuri wetu niliwaambia Yesu Kristo na Mungu sio dikteta. Hakulazimishi. Wewe uchague mahali unataka kwenda. Kama unataka kwenda kuzimu, wewe enda tu, lakini utajionea huko. Lakini amekupatia tahadhari hapa kwa maandishi, ujisomee, alafu wakati utaamua hakuna appeal. Tumtumikie Yesu Kristo tukiwa bado vijana.
Amen.
Saidia baba na mama katika kazi ambayo anakuambia, wacha kiburi. Kazi ni mingi kanisani, fanya kazi ambao iko kanisani. Kesho wewe ndio utakuwa pastor hapa ama utapelekwa mahali ingine ufanye nini?
Hudumu.
Dada, endelea.
20 nasema, yule kijana akasema, hizi zote nimezishika, je, bado nimepungukiwa na nini?
Endelea.
Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Bwana asifiwe. Sasa hapa ndio hatari. Huyu jamaa alikuwa kamilionea na ni kijana, na ameambiwa, amuulize Yesu Kristo, natamani kuingia mbinguni, nifanye nini? Yesu amempatia direction. Huyu alipewa kazi ya Central Bank ya mbinguni akakataa. Niulize mwalimu, mshahara ya mwalimu na mtu anafanya Central Bank ziko the same?
Hapana.
Na civil servant wengine iko the same na mtu wa Central Bank. Sasa wewe umepewa Central Bank ya mbinguni. Hebu endelea dada.
Yule kijana aliposikia hayo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yule kijana aliposikia hayo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, itakuwa vigumu kwa mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Umesikia hiyo?
Ndio.
Wewe unatamani mali lakini hauitumii kwa njia mzuri. Huyu ni Yesu amepatia kijana wokovu. Gate pass ya kwenda mbinguni ni very rare. Huyu ni mtu alipewa ile tunaitanga wokovu, si ndio?
Ndio.
Lakini alikataa. Mimi nasemanga kwa Biblia kuna mtu mwingine pia alipewa wokovu, yeye alikubali, alikataa. Wale waizi wawili. Kuna mmoja alikuwa kulia na mwingine kushoto, mwingine wa kiburi, lakini kuna yule alinyenyekea. Hiyo hiyo siku aliingia wapi? Mbinguni. Na huyo mwingine akaingia wapi? Game over. Hakuna appeal na hakuna vile utasukumana na Yesu, maana sio wewe mwenyewe umejitakia, hajakulazimisha. Na ndio maana nakuambia sikiliza watumishi wangu, sikiliza mabalozi wangu, yale wanakuelekeza. Wewe hutaki kusikia, wewe unajielekeza katika moto.
Amen.
Bwana atusaidie sana,
Amen.
maana dunia saa hii iko na uovu mingi sana, sio kwa vijana, sio kwa wazee. Wazee tuheshimu miaka yetu wengine, tusifanye mambo ambayo ilitupita. Yaliyopita sio ndwele, tujanje ya tushughulike na Yesu Kristo ambaye ametuokoa. Maana ukifanya mambo ambayo stahili itakupeleka kuzimu. Na Yesu Kristo sio tamanio lake mimi na wewe tuende kuzimu. Tamanio la Yesu Kristo nifanye nini? Sote tuende wapi?
Mbinguni.
Nikimalizia Galatians 6:6 hadi 10. Wagalatia 6 kuanzia Galatians 6:10.
Maandiko yanasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafsi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminio.
Endelea.
Angalieni herufi kubwa nitumiazo ninapowaandikia kwa mkono wangu mwenyewe. Wale wanaotaka kuonekana wazuri kwa mambo ya mwili wanataka walazimishe kutahiriwa. Sababu pekee ya kufanya hivyo ni kuepuka kuteswa kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hata wale waliotahiriwa wenyewe hawatii sheria.
Hebu soma 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihaki.
Bwana asifiwe. Umesikia nini? Usidanganyike, maana Mungu afanye nini?
Hadhihakiwi.
Yeye sio mwanadamu. Usiwe wewe ni Mkristo Jumapili, lakini ukitoka tu kwa hiyo geti, ile vituko unafanya kwa njia na kwenu, unaona Yesu hakuoni, itakutia mahali pabaya. Yesu Kristo hakuja, hakuacha enzi akateseka msalabani, eh? Alafu wewe unatupilia mbali wokovu, unaona haifai. Alikuletea kitu ambayo inafaa, na maana yeye sio muongo, sio mwanadamu. Tusimkasirishe wala tusimsulubishe mara ya pili.
Angalia wokovu wako na upima wokovu wako. Pima wokovu wako. Ukienda shule wanasemanga kuna marks mtu anapewa, si ndio? Out of 100, wewe unaweza jipatia ngapi wokovu wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Out of 100, wewe kama Mkristo utajipatia marks ngapi? Hiyo ni tafakari. Jiulize mwenyewe na ujijazie. Maana mimi mahali nimefika, na wokovu wangu ndio niko 85%. Sijafika 90, lakini najaribu kufanya nini? Wewe umefikisha ngapi? Tafakari na ujijazie na uachane na dhambi. Pambana tukutane mbinguni. Ili sisi sote tufanye nini?
Amen.
Tufurahie na tusherekee yote ambayo Yesu Kristo alifanya nini? Alienda kutuandalia huko mbinguni. Bwana awabariki sana na abariki andiko lake na abariki mtumishi wake na wapendwa wote, na wapenda kwa upendo wa Yesu Kristo.
Let's appreciate the man of God.